Wazima mkoani Singida kwa mwaka wa 2025 yamefanyika. Malengo ya maadhimisho haya ni kutoa tafsiri ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, kueleza programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi zinavyotekelezwa katika mkoa wa Singida. Umuhimu wa maadhimisho ni kutambua changamoto mbalimbali zinazoikabili tasnia ya elimu ya watu wazima katika mkoa wa Singida. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni kukuza kisomo katika zama za kidigitali kwa maendeleo endelevu ya taifa letu.
Wajasiriamali mbalimbali wametoa shuhuda zao ya kwamba wanakusanywa mahala fulani, wanaelimishwa, wanapewa ujuzi na maarifa sahihi kuhusiana na kazi wanazozifanya kwa mikono yao. Hata wafanyabiashara wanahitaji taaluma, na ili kuweza kufanya biashara vizuri ni muhimu sana kuweza kupata elimu sahihi kulingana au inayofanana au inayoendana na shughuli za biashara wanazofanya. Kila kitu msingi wake ni taaluma. Siku hizi tumefika mahala watu wengine wanabeza elimu. Wengine wanasema tunaweza tukatafuta fedha na kufanya biashara na bila ya kuwa na elimu. Wengine wanaenda mbali, wanasema watu wanaweza wakawa viongozi wazuri bila ya kuwa na elimu. Hapo kidogo binafsi naomba kusema tunaanza kupotea. Kila kitu msingi wake ni elimu. Zinafanyika tafiti kitaaluma, unatolewa ushauri ili watu waweze kufanya mambo kwa weledi. Hata wafanyabiashara kanuni wanazozifuata msingi wake ni taaluma. Jinsi wanavyokokotoa mahesabu yao ni taaluma. Kwa hiyo lazima tuithamini taaluma. Hata uongozi unahitaji taaluma. Kwa taaluma itabaki kuendelea kugavani ulimwengu, elimu itaendelea kuongoza dunia ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Tunachohitaji ni kupata maarifa sahihi kama ambavyo wanataaluma wanatuambia. Elimu ndiyo kila kitu.
Mkoa wetu wa Singida umeendelea kupiga hatua katika mikoa ambayo inaendelea kufanya vizuri kielimu hapa nchini. Kama mnavyokumbuka kwamba mkoa wetu umeweka historia katika ngazi ya sekondari advanced level, baadhi ya masomo tumeingia top 20 za kitaifa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Elimu hii ya watu wazima ina umuhimu sana katika maisha yetu. Umuhimu wenyewe ni pale ambapo unamfanya mtu kuweza kujiajiri, kama tunavyofahamu kwamba, na katika taarifa imetajwa kwamba mtu anapewa maarifa ya stadi za kazi, namna ya kuweza kujifunza kushona, kuweza kupiga rangi, useremala, ufundi mwashi na ujuzi mwingine mbalimbali. Ukiupata ujuzi huu ni sehemu ya elimu ya watu wazima na inakuwezesha wewe mwenyewe kujiajiri na kuendesha maisha yako. Haya yote katika kauli mbiu hii ya mwaka huu yanalenga kutuelimisha na kutuonyesha kwamba elimu ya watu wazima inalenga na kuangalia nyanja zote ambazo zinalenga kumkomboa mwanadamu, hasa mtu mzima ambaye hakupata elimu katika mfumo ambao ni rasmi. Juhudi ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwa haraka na kwa wananchi wote. Serikali yetu imeendelea kuwekeza kwa sehemu kubwa sana katika ujenzi wa miundombinu ya kielimu, kuajiri walimu, kununua vitendea kazi kwa ajili ya walimu na kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira bora kwa vijana kujifunzia.